Niwape tu angalizo jingine, ndugu zangu wa Tanzania. Tunakwenda katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho nchi nyingi ziliharibu amani. Nchi nyingi zilitetereka amani. Zilitetereka amani. Na mpaka hivi sasa bado kuna baadhi ya nchi amani hazina, na chanzo chake ni swala la uchaguzi. Nchi hizi zikaingia katika machafuko ya kiamani. Mimi niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania, tuwe makini, tunakwenda katika uchaguzi, uchaguzi ambao una madhara makubwa na uchaguzi ambao una faida kubwa. Madhara makubwa kwa maana tunaweza kuchagua kiongozi asiyefaa tukapata madhara, tukateseka katika kipindi chote hiko cha muhula, na anaweza akawa na matamaa ya madaraka akataka kung'ang'ania madarakani. Tumeona katika nchi nyingi sana za Kiafrika viongozi wa Kiafrika wako wa namna hiyo. Na kiongozi bora, faida ni kumchagua kiongozi bora. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika hii miaka mitano tumekuwa na kiongozi bora sana. Kwa nini huyu kiongozi tusiendelee naye katika muhula mwingine? Niwatafadhalishe ndugu zangu wananchi, tuangalie kazi alofanya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tanzania hii ya Magufuli miaka mitano hii alokaa tofauti na miaka ya nyuma. Leo Tanzania ukiingia, wale ambao wamekuwa wakiishi nje ya Tanzania leo wakiingia Tanzania wanaanza kushangaa pale wanaposhuka tu airport mpaka kwenda kwenye makazi yao, wanaanza kushangaa, si Tanzania ile ambayo wameiacha. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatafadhalishe na niwaombe kabisa, niwaombe sana sana kwamba Allahu Tabaraka wa Taala ametuchagulia kiongozi huyu na kiongozi huyu, na sisi tuendelee kumng'ang'ania mpaka pale kipindi chake cha kuongoza kitakapokuwa kimekwisha, na tumuombe pia Allahu Tabaraka wa Taala atuletee kiongozi mwenye maono kama huyu. Haya matendo aliyoyafanya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, katika akili ya kikawaida mwanadamu huwezi kuyafanya. Huwezi kuyafanya kabisa. Kwa hiyo mimi nasema yale yalikuwa ni maono kutoka kwa Allahu Tabaraka wa Taala. Amemshushia maono Mheshimiwa John Joseph Magufuli, akasema sifungi misikiti, akasema sifungi makanisa, wananchi wataendelea kufanya ibada. Na inawezekana ikawa mtihani huu umeingia Tanzania, Allahu Tabaraka wa Taala anataka kumjaribu mheshimiwa wetu, kwa sababu kama utamfuatilia Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli utagundua hotuba zake nyingi sana, karibia zote lazima ataitaja jina la Mwenyezi Mungu na ataomba Mwenyezi Mungu amuongoze. Sasa ina maana huyu nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika moyo wake kuna hofu ya Allahu Tabaraka wa Taala. Sasa Allahu Tabaraka wa Taala akataka kumjaribu, kweli huyu ana hofu na mimi, kweli huyu ana imani na mimi? Akaliingiza gonjwa la corona katika nchi ya Tanzania, na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli akawa ni mwenye kufaulu mtihani huu. Kwa hiyo inawezekana ikawa haya ni majaribu ya Allahu Tabaraka wa Taala katika kumjaribu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kuipima hofu yake na juu yake, kuipima imani ya Mheshimiwa wetu John Joseph Pombe Magufuli. Lakini John Joseph Pombe Magufuli ameweza kufaulu mtihani huu. Ingekuwa ni kosa kubwa kabisa kufungia majumba ya ibada, misikiti na makanisa. Leo tuangalie nchi ambazo zilithubutu kufungia misikiti na kufungia makanisa, mpaka hivi sasa bado wanahangaika na hilo tatizo, kwa maana bado halijaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mliokuwepo ndani ya Tanzania na nyinyi mliokuwepo nje ya Tanzania, inapofika uchaguzi basi turudini nyumbani kwetu tuweze kumpigia kula Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hilo ndugu zangu lilikuwa ni utangulizi, na jambo ambalo nataka nilizungumzie, na hili jambo la msingi. Watu wengi sana wamekuwa wakinifahamu kwa jina la Sheikh Hassan Makalama, na wamekuwa wakinifahamu kutokamana na shughuli zangu za kuombea shida mbalimbali, kuombea watu wenye maradhi mbalimbali, kuwaombea dua na visomo mbalimbali ili kuweza kuondokewa na mitihani waliokuwa nayo, hususan mitihani ya kazi, mitihani ya riski, mitihani ya biashara na mitihani ya maradhi. Katika mji huu wa Tanga watu wamekuwa wakinifahamu sana kwa shughuli hiyo, lakini katika miji ya Mombasa na miji ya Dar es Salaam pamoja na miji ya Unguja, lakini si hapo tu, mpaka nje ya nchi watu wamekuwa wakinifahamu kwa shughuli hizo. Ndugu zangu, ninapoongelea habari za maradhi, habari hizi za maradhi, kuna maradhi ya namna mbili. Kuna maradhi ya kiwiliwili, lakini pia kuna maradhi ya nafsi.
Kuna maradhi ya kiwiliwili na pia kuna maradhi ya nafsi. Na haya maradhi ya nafsi mara nyingi huwa yanasababishwa na mashaitani wa kijini, mtu akawa ni mwenye kupata maradhi ya nafsi na maradhi ya nafsi. Na tunapoongelea habari za majini, manake tunaongelea habari za viumbe. Viumbe hivi ni mimi, viumbe hivi ni kama vile mimi na wewe, lakini kuna utofauti mkubwa kati ya viumbe binadamu na viumbe majini. Lakini kuna viumbe vingine ambavyo vinaitwa malaika. Allahu tabaraka wa taala ameumba ulimwengu wa malaika, ameumba ulimwengu wa majini, alikadhalika pia ameumba ulimwengu wa binadamu. Na pia akatutofautisha katika hali ya kitabia. Malaika wamekuwa ni tofauti kabisa na viumbe hivi viwili, kwa maana ya majini na binadamu. Malaika wako tofauti kabisa, kwa sababu malaika hana sifa ya kula, hana sifa hiyo, na wala hana sifa ya tamaa, hana sifa hiyo malaika. Lakini sisi binadamu na majini tumeshabiana katika baadhi ya tabia na baadhi ndogo tu ambazo tumetofautiana. Mfano tabia ambazo tumetofautiana sisi binadamu na majini ni hali ya kutoonekana. Wao wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni wao. Hii ni tabia ambayo tumetofautiana. Majini huwezi kumuona jini, majini huwezi kuwaona katika macho ya kawaida. Lakini kuna tabia ambayo tumefanana nayo, na tabia ambayo tumefanana nayo si nyingine bali ni tabia ya tamaa. Jini ameumbwa katika hali ya kuwa na tabia ya tamaa, na mwanadamu pia ameumbwa katika hali ya kuwa na tabia ya tamaa. Na ndio maana leo jini anaweza akamtumikia mwanadamu na mwanadamu anaweza akamtumikia jini. Kitu gani ambacho kinawafanya hawa watu watumikiane? Bali si kitu kingine, bali ni tabia hii ya tamaa. Binadamu leo yuko tayari kumdhuru mwanadamu mwenzake kwa sababu ya vitu vidogo tu, kwa sababu ya neema ambayo mwanadamu mwenzake amejaliwa naye. Hapendi kumuona mwanadamu anatembelea gari nzuri, hapendi kumuona mwanadamu anafurahi na familia yake vizuri, basi mwanadamu huyu mwingine anaweza akamletea madhara yule mwanadamu mwenzake kwa sababu hiyo tu. Na kadhalika pia majini wako tayari kuwatumikia wanadamu, na wanadamu pia wako tayari kuwatumikia majini. Kwa maana hizi tamaa, jini anaweza kumtumikia mwanadamu kwa kupewa tu vitu vidogo. Watu leo wanakwenda kwa waganga wa kishirikina, wanakwenda kununua majini, na wanapokwenda kununua majini wanaingia mikataba na wale majini kwamba nini watawapa baada ya kuwafanyia shughuli zao hizo, ama kabla ya kuwafanyia shughuli zao hizo. Na ndio maana leo watu wengi wakipandisha majini, ukiwauliza wale majini mmetumwa, watasema ndio mmetumwa. Nini mlichopewa ama nini mlichoahidiwa? Watasema tumeahidiwa kupewa damu ya mbuzi ama damu ya ng'ombe, ama tumeahidiwa kupewa madini ya fedha au madini ya shaba au madini ya dhahabu. Sasa hizi zote ni tamaa, hizi zote ni tamaa, na jini huyo akakubali kumdhuru mtu kwa sababu tu ya kupewa vitu hivyo. Mtihani wa majini umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana. Watu wamekuwa wakihangaika mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na wengine wamekuwa hawafahamu kwamba hilo tatizo limesababishwa na nini. Wanakwenda katika mahospitali, wanapokwenda katika mahospitali wao wanajiona na maradhi, lakini vipimo vya kihospitali vinawaambia kwamba hawana maradhi. Sasa unawezaje kujigundua kama wewe una huu mtihani wa mashaitani wa kijini? Yaani kwamba huyu jini ameweza kukupata. Kabla sijaingia katika dalili hizo, nieleze tu kwamba njia ambazo jini anaweza akakuingia. Jini anaweza akakuingia katika sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, anaweza akakuingia kwa sababu ya kutumwa, na sababu ya pili anaweza kukuingia kwa sababu amekupenda yeye mwenyewe, na sababu ya tatu anaweza akakuingia kwa sababu wewe mwanadamu ulimfanyia uadui majini, na wao wakaamua kukutia mtihani. Vipi mwanadamu unaweza ukawafanyia uadui majini? Mwanadamu unaweza ukawafanyia uadui majini. Wengi sasa hivi tumehamia katika majumba, na hayo majumba ni kwamba pengine mwanzo tulianza kununua kama poli kabla tujaanza kujenga nyumba. Wakati unanunua poli, moja ya sehemu ya makazi ya majini ni kukaa katika misitu. Wewe umenunua kiwanja, katika kile kiwanja umekuta miti, kuna miti mibichi na kuna miti mikavu pia, ukaamua kuifyeka ile miti pasipo kumtanguliza Allahu tabaraka. Wakati unafyeka ile, huo sasa ndio uadui, kwa sababu unachokiharibu pale ama unachokitoa pale ni nyumba miongoni mwa manyumba ya majini. Sasa huyu jini anaweza akawa anazunguka zunguka tu pale, aendi mbali, akawa anazunguka pale. Wewe ukajenga nyumba yako, unapohamia katika nyumba hiyo, na yeye kwa sababu hayo ndio makazi yake, basi inakuwa ni asbabu ya yeye kuweza kuendelea kukaa pale. Unakuta unaishi katika nyumba ambayo ina majini. Watu wengi sana wameweza kuyakimbia majumba yao kwa sababu wanapolala, mtu amelala chumbani anaweza akajikuta yuko sebuleni. Mtu amelala anaweza akajikuta Jikuta anachapwa bakola. Mtu amelala, akiamka asubuhi anaweza kujikuta amechanjwa chali mwili mzima, ama baadhi ya nywele zake zimenyolewa pasipo kujijua. Kumbe katika ile nyumba ambayo anaishi kuna mashaitani wa kijini, na yeye alihamia nao ama aliwakuta pale katika kuhamia. Lakini watu tunanunua majumba pasipo kuelewa kwa nini mwenye hii nyumba ameuza nyumba yake, na wewe ukanunua ile nyumba na ukahamia katika ile nyumba pasipo kuikabidhi nyumba ile kwa Allahu tabaraka wa taala, ukakutana na vile vile vitimbwi ambavyo mwanadamu aliyekuuzia hiyo nyumba alikuwa akikutana navyo. Kwa hiyo jini anaweza akakuingia mwilini katika njia ya kwamba wewe ulimfanyia uadui. Miongoni mwa makazi mengine ya majini ni baharini. Leo watu tunakwenda kuogelea katika bahari, unakuta mtu anaingia katika bahari pasipo kuomba dua yoyote pale, anaingia katika ile bahari, anaogelea mule, hatimaye anajisaidia, ama kama wako wawili wataongea kwa kupiga kelele, wakati wewe majini waoni, huenda ikawa ile ni sehemu yao na wako pale, ukawa unawapigia kelele, ama unapoamua kujisaidia mule ikawa unajisaidia katika eneo lao, hapo utakuwa umefanya uadui na majini, na majini hawataweza kukuacha. Sasa vipi unaweza kujigundua kwamba wewe una huu mtihani wa majini? Dalili ziko nyingi sana ambazo mtu anaweza akajigundua kwamba yeye ana mtihani wa maradhi ya kijini. Dalili ya mwanzo, mtu kusumbuliwa na maradhi ya kichwa. Na kuna kusumbuliwa kwa maradhi ya kichwa kwa namna nyingi sana. Maradhi haya ya kichwa unaweza ukahangaika nao katika kila hospitali, katika kila dawa, mwisho mwili wako ukawa si wenye kusikia dawa, na kila unapotumia dawa maradhi yale yanakuwa hayaponi. Maradhi ya kichwa, kichwa kuuma upande mmoja, ama kichwa kuuma katikati ya utosi, na kichwa hiko kinakuwa si cha kusikia dawa. Sasa utakapojifanyia utafiti unaweza ukajigundua kwamba wewe una mtihani wa maradhi ya kijini. Miongoni mwa majini tayari wamesha kuingia katika mwili wako. Na jini anapoingia katika mwili huwa anachagua sehemu yote ya kukaa. Anapoamua kukaa kichwani, maana yake anaweza kukuletea maradhi ya kichwa. Anapoamua kukaa katika masikio, anaweza akakuletea maradhi ya ukiziwi. Anapoamua kukaa katika tumbo, anaweza akakuletea maradhi makubwa sana. Wakina mama wengi sana wameathirika na huu mtihani wa majini. Majini wanapoingia katika viwiliwili vya kina mama, kuna kazi maalum ambayo wanaweza kuifanya. Kazi ya mwanzo, mwanamama, kama unanitizama muda huu, kazi ya mwanzo ambayo jini anayofanya katika mwili wako kwanza ni kuharibu mfumo mzima wa uzazi. Leo wakina mama wako wengi sana wanasumbuka na uzazi. Wako ambao wakina mama wanasumbuka na uzazi, mimba zinaingia na mimba zile zinapoingia zinakuwa si zenye kudumu katika miezi inayotakiwa mpaka mwanamama akaenda kujifungua salama, mimba hii inaharibika. Wako ambao wanaharibu mimba ikiwa na mwezi mmoja, wako ambao wanaharibu mimba ikiwa na miezi miwili. Wako majini hapa wa aina mbili, ambao mmoja anaweza kuharibu mimba ikiwa chini ya miezi 4, na yuko jini ambaye huwa anaharibu mimba ile ikiwa chini ya miezi 8, kwa maana kwamba ule muda wa miezi 4 tayari umekwisha pita. Majini huwa wanafanya hayo. Kwa hiyo mwanamama ambaye pengine una tabia ya kuharibu mimba mara kwa mara pasipo sababu yoyote, na wengine huwa wanaota kabisa ndoto ambazo usiku amelala akaota ndoto mimba imeharibika, na inapofika asubuhi kweli ile mimba inakuwa inaharibika. Na mwingine anaweza kuota anafanyiwa operation, inapofika asubuhi mimba ile kweli inakuwa imeharibika, na anapokwenda kupima katika vipimo vya kihospitali anaambiwa hana mimba, mimba tayari imekwisha haribika. Kwa hiyo majini pia huwa wanasababisha kuharibu mimba. Hii ni dalili nyingine. Lakini wako wakina mama ambao wao hawashiki mimba kabisa, wamekwenda hospitali kupima katika vipimo vya kizungu, wameambiwa mirija yao ya uzazi iko safi, lakini bwana mama huyu hajaridhika, akahisi labda mumewe ndio mwenye tatizo, akaenda na mumewe, na mumewe pia akawa ni mwenye kupima, ikaonekana kwamba na yeye yuko safi, lakini tatizo kwamba huyu mwanamama si mwenye kushika ujauzito. Sasa unapoona hali hiyo, maana yake jifahamu kwamba huenda ikawa miongoni mwa majini wachafu, majini wa kisheitani tayari wamekwisha ingia katika mwili wako. Lakini pili, wako ambao wakina mama wao wamekuwa na tatizo katika swala zima la ada ya kisheria, yani kwa maana kwamba katika swala zima la hedhi. Wako akina mama ambao wanapoingia mwezi huu basi watahesabu miaka miwili, miaka mitatu waje kuiona hedhi nyingine. Na yuko mwanamama ambaye ataingia leo hivi sasa katika zile siku za hedhi, atazitumikia zile siku za hedhi za kisheria zitakwisha, lakini baada ya muda anaweza akajikuta anaingia tena katika swala hilo tena la hedhi, kwa maana ya kwamba ndani ya mwezi mmoja anaweza akavitumikia vipindi viwili ama akatumikia vipindi vitatu. Unapoona una tatizo hilo mwanamama, basi nitafute haraka kwa namba zangu hizo za simu ambazo zinapita hapo chini. Huenda ikawa unasumbuliwa miongoni mwa majini wenye kuamkuliwa kwa jina la Ummu Subiani. Hizi ni dalili. Lakini pia Hata wakina baba pia wanaweza wakaathirika. Leo wako wakina baba ambao wamepoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa na wake zao. Wanapotaka kufanya jimai, yani wanapotaka kufanya tendo la ndoa na wake zao, mwanababa huyo anakuwa hawezi kulifanya lile tendo ipasavyo, ama hawezi kabisa kufanya lile tendo. Lakini akikaa hisia zinamuingia za kufanya tendo, lakini anapomkaribia tu mke wake, tendo hilo linakuwa si lenye kufanyika, si lenye kufanyika kabisa. Kwa maana kwamba usiku unaweza ukapita yule mwanababa akalala usingizi mkubwa sana, kuamka asubuhi anatakiwa kuwa kazini, tendo alifanyiki tena. Kwa hiyo wako wakina baba ambao wanaishi katika hali ya mazingira ya namna hiyo, lakini pia hata wako wakina mama pia, waume zao, wamume zao wanapotaka kuwafanyia tendo hili la ndoa, basi mwanamama anapoambiwa jiandae leo nataka tufanye jambo fulani, mwanamama huyo anaingia sasa katika tatizo, anakuwa anapatwa hedhi ama anakuwa ni mwenye hasira za ajabu kiasi cha kwamba anaweza akagombana na mumewe na tendo lisifanyike kabisa. Majini wanaweza wakasababisha hilo. Lakini tatizo jingine ambalo jini ama dalili nyingine ambayo jini anaweza akasababisha kwa mtu akamsababishia mwanadamu ni maradhi ya ufahamu. Wale wako watu wengi sana wana matatizo ya kumbukumbu. Kumbukumbu zimekuwa ndogo sana. Mtu anaweza akakitafuta kitu aliyakuwa kile kitu amekishikilia mkononi. Mtu anaweza akahifadhi jambo katika kichwa, basi baada ya dakika 5 lile jambo alikumbuki tena, anakuwa ameshalisahau. Majini wana uwezo wa kumsababishia mwanadamu ufahamu wake kuwa mdogo, kumbukumbu zake kuwa ndogo. Lakini majini hao pia wana uwezo wa kuwaingia mpaka watoto wadogo. Leo kesi nyingi sana zimekuwa mashuleni, wanafunzi wanaanguka sana mashuleni, lakini si wanafunzi, hata watoto wadogo kabisa kabisa, wana miezi 3 tangu kuzaliwa, wana mwaka mmoja tangu kuzaliwa. Watoto hawa wamekuwa ni wenye tabia ya kulia kupita kiasi, kulia kupita kiasi. Na unaweza ukakuta hali hiyo inamtokea usiku tu, yani inapoingia usiku tu utamkuta mtoto analia ama mtoto anacheka sana na macho yake ameyaelekezea sehemu moja. Mako majini ambao tunawaita majini wa kitoto, ambao hawa kazi yao kubwa ni kuwaathiri watoto. Mtoto anaweza akawa na tabia ya ajabu, akawa ni mwenye kukojoa kitandani mpaka umri wake wa utu uzima unapofika, mtu huyu akawa ni mwenye kukojoa kitandani. Majini huwa wanasababisha hali ya namna hiyo, mwanadamu kuwa kikojozi kitandani. Manake kuna swala ambalo linakuja kutokamana na umri, lakini kuna swala ambalo katika hali ya kiumri ili haliwezekani. Leo wako watu wazima kabisa, wana miaka 30, miaka 40, miaka 20, wanakojoa vitandani. Na hili tatizo limewaletea matatizo makubwa. Wako leo wanawake hawataki kabisa kuolewa. Kwa nini hawataki kuolewa? Wanaogopa hii aibu waliokuwa nayo. Na huko na wako pia wanaume ambao hawataki kabisa kuoa. Kwa nini hawataki kuoa? Kwa sababu wanaogopa hii tabia waliokuwa nayo. Sasa ukijichunguza vizuri, mwana baba au mwana mama, utajigundua kwamba tabia hiyo ama hali hiyo inasababishwa na mashaitani wa kijini ambao tayari wamekwishaingia, ima wamekuingia katika utoto wako ama wamekuingia katika ukubwa wako. Mashaitani wa kijini wamekuwa wakisumbua sana watu, wamekuwa wakisumbua sana watu, na si katika Afrika tu bali dunia nzima. Mashaitani hao wa kijini wako, na Allahu Tabaraka wa Taala amewaumba mashaitani wa kijini, lakini pia amewaweka katika kila taifa, katika kila taifa wako mashaitani wa kijini, na wamekuwa wakiwasumbua watu hawa mashaitani wa kijini. Kwa hiyo ndugu zangu, unapojisikia ama unapojigundua kwamba wewe una dalili hizi, basi jifahamu kwamba una moja wa mashaitani wa kijini ambao wamekwisha kuingia katika mwili wako, na wanachokifanya sasa ni kuharibu huo mwili wako. Lakini kuna dalili nyingine ya mtu kukosa usingizi. Leo kuna watu hawalali kabisa, si mchana si usiku, usingizi hawana. Na unapokuwa na tatizo la usingizi, kwamba wewe upate usingizi, basi jijue kwamba una asilimia kubwa sana ya kuathirika kiakili. Watu hao wamehangaika kwa madawa mbalimbali ya usingizi mpaka imefika mahala madaktari sasa wamewasimamisha dawa, kwa maana kwamba zile dawa hazifanyi kazi, na ameona mwanadamu huyu anapoendelea kutumia hizi dawa, nini maana yake? Maana yake ni kwamba wanatengeneza sasa sumu nyingine katika mwili wake, na hii sumu itakuwa ni yenye kumletea madhara, kwa sababu Tayari imeshakuwa chronic katika mwili wake. Kwa hiyo madaktari wanaamua sasa kumsimamisha dawa, na mwanadamu anaendelea kuishi maisha yake kawaida, aliyakuwa kwamba tatizo la usingizi bado linaendelea kuwepo, kwamba huyu mwanadamu hawezi kulala mchana wala hawezi kulala usiku. Lakini dalili nyingine pia ni mtu kujitenga na watu. Yaani kuna watu wengine wao wamekuwa hawakai kabisa katika mkusanyiko wa watu. Inapokuwa katika mkusanyiko wa watu, basi wao hujitenga, si nyumbani, si kazini, si kwa marafiki. Yaani wao kazi yao ni kujitenga, kukaa peke yao peke yao. Unapojiona una tatizo hilo, basi jifahamu kabisa kwamba mashaitani wa kijini wanaweza kusababisha hilo tatizo, na unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wameathirika na hilo tatizo la mashaitani wa kijini. Lakini dalili nyingine ni mtu kuwa katika hali ya uchafu. Mtu kuwa katika hali ya uchafu. Kuna watu leo wamefika umri wa utu uzima kabisa, umri ambao kwa maana anajitambua, anajua usafi ni nini na uchafu ni nini, madhara ya uchafu ni nini na faida ya usafi ni nini, lakini huyu akaamua kuufuata uchafu. Na uchafu tunaongelea hapo, uko uchafu wa mavazi, uko uchafu wa mwili na upo uchafu wa nafsi. Kuna mtu ambaye yeye anapenda sana swala zima la uzinifu, yaani yeye kupita siku bila kulala na mwanamke kwake hiyo siku haijakamilika, kwake hiyo siku haijakamilika. Na ni hodari, anapomwelekea mwanamke fulani lazima atampata, yaani ni hodari sana. Sasa huyu ukimchunguza vizuri utagundua kwamba ana mashaitani wa kijini, na mashaitani wa kijini wanampeleka katika hali hiyo, na ndio maana anapokuwa sasa anamuelekea mwanamke anapata msaada kutoka kwa majini, na huyu mwanamke anajikuta akienda kuzini na huyu bwana. Kwa hiyo hii pia ni hali ya uchafu. Wako leo wanawake halikadhalika hivyo hivyo, wanawake wanapenda kuziniwa, yaani wanapenda swala la uzinifu. Kupita siku bila kulala na mwanaume kwake siku hiyo haijapita. Kwa hiyo unapojiona kwamba una tatizo hili, kwamba wewe una mtihani wa maradhi ya kijini. Lakini dalili nyingine ambayo nataka nizimalizie haraka haraka ni dalili ya mtu kupenda sana ulevi. Leo kuna watu ni walevi. Mtu huyu hata anapokuwa hana pesa mfukoni kwake, anapoingia katika kilabu cha pombe, anapoingia baa, lazima atakunywa. Haipiti siku, na akipokea tu mshahara wake, mshahara huo kabla hujafika nyumbani wote utaishilia baa. Kuna watu leo ni walevi, walevi, walevi kupindukia. Lakini mtu huyu anapokuwa sasa katika akili yake timamu, unaweza ukajikuta anawaza, kwa nini mimi nina tabia hii ya ulevi? Kwa nini mimi naendekeza sana ulevi? Ulevi mbona unipi maendeleo yoyote? Yaani anajuta, anajuta, anajuta. Lakini anapopata tu pesa zile, huyu jini wa kishetani anamwingia, yale mawazo alikuwa akijutia yote anayasahau, na anakuwa ni mtu mwenye kupendekeza ulevi. Kwa hiyo unapojigundua ndugu yangu kwamba una tabia hii ya ulevi, basi jichunguze. Huenda ukawa na miongoni mwa mashaitani wa kijini tayari wameshaiathiri akili yako, tayari wameshaiathiri nafsi yako, haiwazi chochote inapokuwa na pesa isipokuwa ni pombe. Ndugu zangu, dalili ziko nyingi sana, na tutaendelea katika darasa zijazo kupeana hizi dalili. Kama nilivyosema hapo awali, wewe ambaye una shida miongoni mwa dalili hizi ambazo nimezitaja, wewe unazo zote ama unazo mojawapo, basi nitafute katika namba yangu ambayo umewekewa hapo chini. Napatikana katika mji wa Tanga, Tanga mjini, barabara ya 4. Nitafute, kwa sababu mashaitani wa kijini huwa wanawatia watu ufukara. Sasa unapoanza tabia ya ulevi tangu ujana wako mpaka uzee wako, basi amini kwamba mwisho wako ni ufukara. Unapokuwa na tabia ya uzinifu, maanake fahamu mwisho wako ni ufukara na maradhi. Na unapokuwa na maradhi haya mengine ya uzazi na kadhalika, basi jifahamu ni kwamba umri wako utakatika pasipo kupata mtoto wa namna yoyote ile. Huo ni mtihani wa mashaitani wa kijini, na mashaitani wa kijini hawa kama nilivyosema hapo awali ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Allahu Tabaraka wa Taala. Si kama kana kwamba yale maneno ambayo yanasikika mitaani kwamba wako wanadamu kwa maana ya waganga wa kishirikina wanatengeneza majini. Mimi nasema majini hawatengenezwi. Majini ni viumbe vya Allahu Tabaraka wa Taala, ila iko namna mshirikina Anaweza akafanya na ujini akaja, na anapokuja wakaingia katika maagano na jini huyu anapokuja anaweza akaja katika taswira ya mdudu paa, ya mdudu nyoka, ama ya mnyama paka, ama mnyama wa namna yoyote ile, na wakaingia maagano na huyu mganga wa kishirikina, na mganga huyu wa kishirikina akamwamrisha aje kwako, ama akaamrisha aende akaharibu mazao yako, ama akaamrisha aende akaharibu mali zako. Kwa hiyo majini ni viumbe, majini hawatengenezwi, majini wameumbwa na Allahu tabaraka wa taala kama walivyoumbwa malaika, kama tulivyoumbwa mimi na wewe. Baada ya kuyasema hayo, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.